Kidogo kidogo kitabu kinapoteza mwelekeo, watu wanapoteza mwelekeo wao kuhusu kitabu hiki kilicholetwa kwetu ambacho kina mambo mengi tutazungumza. Kwa nini nasema haya ndugu zangu? Sisi ni walimu, namba zetu ziko kwa jamii. Huwa tunapigiwa simu mara kwa mara. Miongoni mwa simu tunazopigiwa, mtu anakupigia simu anakuambia, Shekhe, naomba hebu nifasirie aya hii. Aya hebu isome. Anapoisoma pengine ni aya ambayo ilikuwa haihitaji shekhe. Nakupeni mfano. Kwa mfano, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aya hii mtu akifungua msahafu wa tafsiri, akifungua mwenyewe pale, akisoma hahitaji shekhe. Ziko kweli aya nyingine ambazo mtu anaweza akasoma akawa halafu hakuelewa akahitaji msaada wa shekhe, lakini kama qul huwallahu ilivyokaa, akishasoma hahitaji shekhe, ameshaelewa. Sasa ziko nyingi hizo. Sasa mara kwa mara napata simu, mtu ananiambia maneno kama hayo, nikimwambia hebu isome aya, ni aya ambayo kama angefungua msahafu wa tafsiri asingehitajia shekhe. Namuuliza, umefungua msahafu wa tafsiri alafu hukuelewa? Hapana. Kwa nini? Hebu fungua basi kwanza alafu uwe hukuelewa. Ah, sina msahafu wa tafsiri. Subhanallah, hana msahafu wa tafsiri nyumbani kwake, ni mtu na familia yake, hana msahafu wa tafsiri ya lugha yake ya Kiswahili ambayo angeelewa aya hiyo. Namuuliza swali jingine, ndugu yangu, nyumbani kwako kuna mtu yoyote amemiliki smartphone? Anaambia hata mimi mwenyewe namiliki smartphone. Anayo simu. Hivi hiyo simu hiyo na msahafu wa tafsiri unadhani kipi ghali? Anacheka. Kwa vyovyote hii simu ni ghali. Sasa hiyo simu hivi huna applications zozote unazotumia we katika maisha yako? Zimo nyingi. Umeshindwa kuingiza hiyo ya msahafu tu wa tafsiri ukapata kujua aya. Hizo nyingine zote umeweza kudownload zikawa zimo, ila ya msahafu wa tafsiri umeshindwa kumwambia mtu yoyote nisaidie iwe imo. Hana majibu. Hivi ndivyo tulipofika, hapa ndipo tulipofika, na bado tunaendelea mbele kwa lugha hiyo, ndugu zangu. Sasa ni kweli tuweze kumiliki smartphone halafu mtu ashindwe kupata msahafu wa tafsiri akitaka anaona aya, au hata asiuite wote, aite hiyo aya anayoitaka tu, inashindikana. Tunaangalia vitu vingapi ndani ya simu zetu ushindwe kuiita aya unayotaka uiangalie. Ni makosa makubwa na ni kudharau kukubwa. Ndugu zangu, tunaelekea ambako siko kabisa. Msahafu wa tafsiri sio ghali, na kama utakuwa haupo nyumbani, manake umewaambia na wanao kwamba masuala ya msahafu wa tafsiri yasahauliwe kwenye nyumba hii. Lakini vitabu vingine vyovyote vinaweza kununuliwa, TV kubwa ya kuweka ukutani imeweza kununuliwa, vitu vingine vingi vimeweza kununuliwa, msahafu tu wa tafsiri haukuweza kununuliwa.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.